Watu wengi wanaota wako shule huwa wanaota wanafanya mitihani. Na cha pili, watu wengi huwa wanaota wanafanya mtihani wa hesabu.
Je, ulishawahi kuota ndoto yoyote ambayo inakutatanisha na hukupata majibu yake mpaka leo? Sasa leo utaenda kupata majibu na utajifunza mengi.
Mtihani unaletwa ili kukupima kama una vigezo vya kwenda daraja linalofuata.
Na leo tuko kwa Nabii James Onea kutoka kanisa la Gurudumu la Kinabii Kinondoni Shamba Bustanini kwa Bwana. Tuseme uko shule ukaota labda uko kwenye mtihani alafu majibu huna, yani uko kwenye mtihani tu from nowhere, lakini umelala, ni ndoto hiyo kwamba unafanya mtihani lakini mtihani wenyewe hujui cha kujaza. Hiyo ni moja. Au inawezekana hata shule haupo, yani tuseme labda ni kama kwenye unakuta ushafikia hata umri karibia unakaribia na uzee, hausomi, lakini unajikuta unaota ndoto za shule kwamba uko shule au labda si majibu hayaji, uko kwenye mitihani, vitu kama hivyo. Hizo ndoto labda zina maana gani?
Kuota huko shule kimsingi ina maana kubwa tatu, lakini leo naweza nikakupa maana moja tu, hiyo nyingine maana mbili nikawa nimeziacha. Amen. Cha msingi, watu wengi wanaota wako shule huwa wanaota wanafanya mitihani. Na ukweli ni kwamba huwa wanaota wanafanya mitihani ambao aidha hawajajiandaa, yani unakuta ni wakati wa mtihani lakini hujajiandaa, si ndio? Na cha pili, watu wengi huwa wanaota wanafanya mtihani wa hesabu, yani huwa sio masomo mengine, mara nyingi unaona ni mahesabu yana unaona kabisa ndani ya roho yako unajua kabisa huu mtihani mimi sintofaulu. Lakini kikubwa zaidi, ukitaka kujua maana hiyo ndoto, mtihani unaletwa wakati gani na nini kusudi la mtihani? Mtihani unaletwa ili kukupima kama una vigezo vya kwenda daraja linalofuata. Ndio maana kutoka darasa moja kwenda darasa lingine lazima ufanye mtihani. So maana ya kuota mtihani, na kama ambavyo nilizungumza, watu wengi ambao wanaota ndoto za namna hiyo, unamkuta huyo mtu ameota mtihani, lazima ataota kidato fulani. Yaani ataota labda alikuwa shule ya msingi ama alikuwa sekondari, lakini wakati huo inawezekana amemaliza degree, inawezekana ameajiriwa. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, labda uko shule ya msingi, unafanya nini? Mitihani. Kwanza, maana kubwa ya kwamba wewe uko kwenye wakati ambako huwezi ukavuka daraja. Inawezekana ikawa ina association na maisha yako ya kiuchumi, kwamba labda huo ni wakati ambapo unatakiwa uchumi wako utoke kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Kwa mfano umeajiriwa, inawezekana ni wakati ambako mabosi zako wanajua ni majira ya wewe kukupandisha nini? Kukupandisha cheo na kukupandisha mshahara. Then unaota ya kwamba uko shule ya msingi unatakiwa ufanye mtihani, hujajiandaa. Kama ni swala lilikuwa linajulikana kwamba kuna mshahara utapanda, baada ya kuota hiyo ndoto usipopata msaada, utashangaa wenzako watapandishiwa mshahara, wewe hautapandishiwa nini? Mshahara, kwa sababu ya ile ndoto. Maana yake kuna daraja ambalo umetakiwa upande, sawa, lakini haujaweza kupanda kwa sababu haukuweza kufanya huo mtihani, ama ndani yako ulijua kabisa huu mtihani nikifanya nitafeli. Hiyo ndio maana kubwa sana ya kuota mambo ya nini? Ya mitihani. Sasa mara nyingi unatakiwa kuassociate. Nataka kwenda deeper kidogo. Kwa mfano kama uko kwenye mchakato wa kuelekea kwenye ndoa, uko kwenye mchakato wa kuelekea kwenye nini? Kwenye ndoa, alafu ukaota unatakiwa ufanye mtihani, hujajiandaa, ama matokeo yametoka umefeli. Usipopata msaada wa kiungu kupitia specialist huduma za kitume na kinabii, hiyo ndoa inaweza isifanyike. Mkaishia tu kama ni uchumba, ukaishia tu ni uchumba. Uchumba ambao unaweza kudumu hata miaka 10. Ni mpaka utakapoombewa, na mara nyingi ukiombewa, baada ya muda utaota tena ndoto umefanya ule mtihani umefaulu. Ndipo mambo sasa yale ambayo ya mwilini kama ni uchumba kuelekea ndoa yatafanikiwa. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara, labda kuna dili fulani la kibiashara ulitakiwa labda mkataba fulani usaini, ukaota ndoto ya namna hiyo, huwezi ukasaini ule mkataba mpaka uishinde ile ndoto. Kumbuka nyuma ya kila ndoto unayoota kuna roho. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kuota umeshindwa mtihani maana yake kuna roho ya kushindwa.
Kwa hiyo ili kushinda sasa unatakiwa ufanye nini?
Ni unatakiwa upate msaada wa kiroho. Nyuma ya kila ndoto kuna roho. Kwa hiyo ili kuweza kushinda inabidi upate msaada wa kiroho. Na ili upate msaada wa kiroho inabidi umtafute mtu ambaye amejawa na roho. Kwa mfano manabii, Mungu anasema Mungu wa roho za manabii. Ni watu ambao ukisoma kwenye kitabu kile cha Hosea 12:13 ya kwamba kwa nabii Bwana aliwatoa wana wa Israeli toka Misri, na kwa mkono wa nabii Israeli alihifadhiwa. Kwa hiyo unatakiwa utolewe kutoka kwenye iko kifungo cha hiyo ndoto kupitia mkono wa nabii. Wako watu wengi ambao walinifuata wakiwa wanasumbuliwa na aina hiyo ya ndoto, na baada ya kuwaombea waliweza kuvuka hilo daraja na wakafanikiwa.